Alhamdulillahi rabbil alamin wassalata wassalama ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ya mantiki, ambapo leo tunaingia sehemu ya pili, na sehemu yetu hii tutaangalia neno mantiki katika upande wa kilugha na katika upande wa istilahi lina maana gani. Neno mantiki laha maana yani. Neno mantiki lina maana mbili kama tunavyoona hapa. Maana ya kwanza ni adh-dhahiriyu, yani ndo nini? An-nutqu adh-dhahiriyu ni maneno haya ya dhahiri yanayodhihiri, almutaqawwamu billisani, yanayotoka ulimini, kalam tunasema ni mantiki. Na katika aya imekuja Sayyidina Suleimani anasema ulimna mantiqa tairi, nimefundishwa mazungumzo ya ndege. Anafahamu ndege wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo neno mantiki ina maana ya mazungumzo haya kilugha. Lakini maana ya pili an-nutqul batiniyu, ni yale mazungumzo ya ndani yale. Ndo nini? Almutaqawwim bil idrak wal fikri, yanayohusiana na mfumo mzima wa kufikiria. Na hii ndiyo mahali ya bahthi ya mantiki yetu. Wakati mwingine mtu unaweza ukakaa unamuongelesha kujibu chochote tu, kimya na kutolea macho tu. Ghafla unashangaa kachukua maji kakumwagia. Unauliza vipi? Kumbe akili yake tayari ilikuwa inamwambia huyo mpuuzi mmwagie maji. Hii ni mantiki, yani akili ya mazungumzo ya ndani ya akili yake yalikuwa tayari yanamuongelesha kwamba afanye kitu fulani, ingawa katika mdomo wake hakuzungumza, lakini ndani ya akili yake tayari ameshapitisha mazungumzo. Kwa hiyo mantiki inadili na yale mazungumzo ambayo ya ndani, sio haya nje ambayo yaliyodhihiri. Ashharu asmaihi, majina mashuhuri ya fani hii ya mantiki. Fani hii imeitwa majina mengi sana, siwezi kukuelezea yote hapa, nitakutajia mashuhuri. Miongoni mwa majina hayo mashuhuri, jina la kwanza almizanu. Elimu hii imeitwa ilmu almizani. Kwa nini? Lianna bihi tuzanu la afkaru, kupitia elimu hii ndo fikra hupimwa. Na lakabu hii ya kuita mantiki kuwa ni ilmu mizani aliitoa mcha Mungu mmoja anaitwa Alghazaliy rahimahullah. Yeye akaita ilmu ya mantiki kuwa ni ilmu mizani. Aina ya pili ya jina lake mashuhuri fani hii inaitwa mi'yarul ulumi, ndiyo kipimo cha elimu zote. Kwa sababu gani? Lidikatihi, kwa ule undani wake. Elimu mantiki ikaitwa kuwa ndo mi'yar. Na Ibn Sina naye akaita elimu hii ya mantiki khadimul ulumi, kwamba ndiyo kiinua mgongo cha elimu yote. Elimu yote au fani yote basi itahitaji mantiki. Kwa Ibn Sina akaita ndo baba lao kwamba hii ni khadimul ulumi. Al-Farabi naye akaita raisul ulumi kwamba mantiki ndiyo raisi wa elimu zote hizi unazoziona. Okay, al-istimdadu. Elimu yote unayoiona kuna mahala tumechukua. Mfano ukiuliza fiqhi imechukuliwa wapi, utasema min al-Qur'ani wa sunna. Na hapa mantiki tumeichukua min al-aqli, kutoka katika akili. Kariyadhiyati, kama masuala ya hisabu vile tunavyoona, moja jumlisha moja mbili. Hakuna aya inayosema jamani moja ukijumlisha moja mbili. Hii ni akili tu. Wewe ukipinga basi watu wataona kwamba una matatizo, lakini uhakika ndio hivyo, moja jumlisha moja ni mbili. Kwa hiyo mantiki inadili na akili, ndio masdari yake kubwa. Hukmu taallum almantiqi, hukumu ya kujifunza ilmu ya mantiki ni nini? Leo hii ukiingia mtandaoni ukiandika hukumu ya kujifunza ilmu ya mantiki utakuta fatwa kibao, na hapa nimejaribu kukuletea fikra mbalimbali za wanawachuoni na kauli zenye nguvu kuhusiana na mtu kujifunza elimu ya mantiki. Hukumu ya kujifunza elimu ya mantiki, ikhtalafa alulamau, wanawachuoni wametofautiana. Minhum, kuna ambao man haramu, wakasema moja kwa moja ni haramu kujifunza mantiki, ka an-Nawawi, kama Imamu an-Nawawi yeye amesema moja kwa moja ni haramu kujifunza mantiki. Wa Ibn Salah, na pia Ibn Salah amesema kujifunza elimu ya mantiki ni haramu. Wa Suyuti, na Imam Suyuti naye amesema ni haramu kujifunza elimu ya mantiki. Wa minhum, na baadhi ya wanawachuoni manjawazuha, kuna ambao wamesema inajuzu kujifunza elimu ya mantiki, ka Al-Ghazali, kama Imam Ghazali amesema elimu ya mantiki inajuzu kujifunza. Sasa tushike lipi? Tushike mantiki ni haramu? Tushike mantiki kwamba inajuzu? Je, tushike lipi? Maana hapo unajiuliza bila shaka sasa hivi. Usiwe na wasiwasi, bado tu hatujafika. Hapa anasema sababu hadha alkhilaf, sababu ya mzozo huu. Hapa kuna kitu kidogo nataka nikufahamishe. Elimu ya mantiki wakati ilipodhihiri, walioianzisha elimu hii kwanza si Waislamu. Hivyo baadhi ya wanawachuoni rahimahumullahu waliamua kuiharamisha elimu hii kwa kuzingatia kwamba waanzilishi wa elimu hii wao hawakuwa ni Waislamu, na pia kulikuwa hakuna haja ya kwenda kusoma elimu kutoka kwa makafiri ile hali Uislamu wenyewe unajitosheleza. Kuna ambao wameona hivyo wakasema ni haramu, na kuna kundi lingine limeiharamisha elimu baada ya kuamua kuisoma. Walichokiona ndani wakaona kwamba elimu hii imechanganyika na maneno mengi ya kifalsafa ambayo yanapelekea mtu kukufuru. Kwa hiyo wakasema kwa namna hii elimu hii haifai kujifunza, kwa sababu mtu akijifunza ataingia katika falsafa, matokeo yake atakuwa ni mulhidi, atapinga uwepo wa Mungu, itakuwa ni sababu ya yeye kutoka katika Uislamu. Baadhi ya wanawachuoni wakaharamisha kwa sababu ya tatizo hilo la kuchanganyika ile ilmu ya mantiki na elimu ya falsafa. Lakini wanawachuoni baadaye walikuja wanawachuoni wengine wakaamua kuisoma ilmu ya mantiki. Walipoamua kuisoma ilmu ya mantiki, kisha wakaamua kuchukua zile kanuni tu za mantiki, alafu yale masuala ya falsafa wakaachana nayo, wakatengeneza kanuni zipate kuwasaidia katika dini. Wanawachuoni hawa wakaamua kutoa ruhusa kwa watu kujifunza ilmu ya mantiki kwa sababu yale mambo ambayo yanayopelekea watu kuingia katika batili, kukufuru Mungu, wameyaondoa. Kwa hiyo zimebakia kawaidi tupu tu za mantiki. Kwa hiyo hao wakaamua kufanya nini? Kuruhusu elimu ya mantiki. Kwa hiyo tofauti ipo hapo. Wale ambao walioharamisha ni kwa sababu wameona kwamba elimu ile ilikuwa imechanganyika na mambo ya kifalsafa wakati huo, lakini baada ya kutakaswa elimu ya mantiki na mambo ya falsafa na kuwekwa kanuni tu, wanawachuoni waliokuja baadaye wakaruhusu, kwa sababu sasa mtu anajifunza mantiki haimpelekei kwenda kukufuru, kwa sababu anakuwa anasoma zile kawaidi, kanuni tu. Kama tunavyoona hapa marahili ya mantiki, nasema innal mantiqa kana fi awwali dhuhuriha, ilikuwa mwanzoni ilipodhihiri, makhulutun bikalami alfalasifa, ilikuwa imechanganywa na maneno ya falsafa. Tena maliatu bilkufuri, ilikuwa imejawa na ukafiri ndani yake, wazandaka, na maswala ya uongo. Thumma ja'u almuslimun, kisha Waislamu wakaja sasa, fa akhadhu alqawaid almantiqiya, wakazichukua zile kanuni za kimantiki, waazaluha anil umuri alladhi tushakkiku alaqaida, na wakayaondoa au wakaiepusha hiyo mantiki na yale mambo ambayo yenye kutia shaka itikadi. Lihadha sababu, kwa sababu hii basi, laja ba'dhu salafi ala tahrimihi, baadhi ya masalaf waliharamisha, wataswibihi ba'dhu alkhalafi, na baadhi ya ambao waliokuja baada ya masalaf waliamua kuijuzisha.
Wa ba'dhuhum, na baadhi ya wanawachuoni, haramu, waliamua kuiharamisha ilmu ya mantiki duna itlaihi min dhalika aljiha, pasi na kuisoma kabisa. Mtu aliposikia tu nini hiyo mantiki, je, Mtume alifundisha? Kufundisha, basi haramu, bila ya kusoma, bila ya kujua nini kipo ndani yake, wao waliamua kuharamisha tu moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo ilopelekea baadhi ya wanawachuoni kukinzana. Kuna ambao wameiharamisha kwa sababu waliona ndani yake elimu hiyo ilikuwa imechanganyika na mambo mengi tu ya shubuhati, wakaamua ikitumika itapelekea watu kupotoka. Na ambao walioruhusu baada ya elimu hiyo kupitia mchakato kusafishwa na kuwa iko sasa okay, inaweza ikatumika kwa mtu yoyote, wakaamua kuijuzisha kwa Muislamu aweze kuisoma na kustafidi na kuweza kuitetea dini yake. Baadhi al-adillati liman haramuha, baadhi ya dalili za watu ambao walioiharamisha ilmu ya mantiki. Ibn Salah yeye ameharamisha ilmu ya mantiki, na dalili yake kubwa anasema hivi: huwa muqaddimatu lililmi alfalasifati almuharrami, kwamba mantiki ndiyo mwanzo wa mtu kuingia katika falsafa iliyoharamishwa. Kwa hiyo wama kana muqaddimatu lilmuharrami fahuwa muharramu, na kile ambacho kimekuwa mwanzo wake na kile ambacho kimekuwa ni ndio mwanzo wa mtu kuingia katika masala ya haramu, basi pia kujifunza kitu hicho ni haramu. Ibn Salah yeye amepita mapito kama hayo. Lakini pia baadhi ya wanawachuoni wameitumia ilmu ya mantiki katika Qur'ani, kufasiri Qur'ani. Wakad istakhdamaha ba'dhu fi tafsiri al-Qur'ani al-Karim, minhum Tahir ibn Ashur. Tahir ibn Ashur yeye katika tafsiri yake ametumia mantiki. Wapi? Lamma fassara ar-rahma, zama alipofasiri neno rahma, faqala, akasema kaifa nafsani. Ya rahma manake kaifa nafsani. Ndio nini kaifa nafsani? Kama hujui mantiki huwezi kumuelewa hapo. Kwa maana tunaona bado mantiki inahitajika hata kwa mtu ambaye anayesoma Qur'ani ili apate kuelewa vizuri. Wa hiya min almaqulati fil mantiki, na hiyo kaifu nafsani ni moja katika makula au kauli za ilmu ya mantiki. Ahamiyatul mantiq, umuhimu wa ilmu ya mantiki. Anasema shekhe, lamma kana a'da'u dini yastakhdimuna almantiqa, maadui wa dini zama walipokuwa wakiitumia mantiki dhidi dini, dhidi ya dini ya Uislamu, fawajaba alaina taallumuhu, inapasa kujifunza, hata narudda alaihim binafsi aluslubi, ili tuwajibu wao kwa usulubi huo huo. Siku hizi watu wa falsafa wanatumia mantiki kwa ajili ya kuitia mashaka dini. Sasa kama wewe ukiwa huijui mantiki utashindwa kuitetea dini yako. Kwa hiyo lazima ujifunze mantiki. Wa qismu min ash-shubahati, na baadhi ya shubha, la yumkinu an yuradda alaihim biduni qira'ati ilmi al-mantiq, ni ngumu kuzijibu bila kujifunza ilmu ya mantiki. Wama tawaqqafa anil wajibi fahuwa wajibu, na kile ambacho wajibu unasita bila kukitekeleza hicho, fahuwa wajibu, basi kujifunza kitu hicho ni wajibu. Hapa ndo umeingia wajibu wa mtu kujifunza elimu ya mantiki, kwa sababu yenyewe elimu ya mantiki inakuwezesha wewe kuitetea dini yako kwa usulubi ambao uliokuwa ni sahihi. Kwa hivyo mantiki hapa imepigiwa upato kwamba ni wajibu kujifunza. Ukisoma katika Alfia al-Mukhtar ibn Bunni kuna maneno haya, anasema hivi: fa in taqul haramahu an-Nawawi wa Ibn Salah wa Suyuti rawi qultu nara al-aqwala dhal mukhalafa mahalluha ma sannafa al-falasifa ama alladhi khallasahu man aslama, maudhu shahidi yetu ya la budda an yu'lama inda al-ulama. Qala al-Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali Mungu amrehemu amesema hivi: man lam yaqra'ahu ay man lam yaqra'u ilma al-mantiqi la thiqata li'ilmihi, elimu yake haiaminiwi. Kwa mantikio vipi? Fa ana athiku bi adillati al-Ghazali, mimi naziamini sana dalili za Imam Ghazali kwa sababu amesoma mantiki. Au Subki au naziamini dalili za Subki au Abdul Malik al-Juwaini au Abdul Qahir al-Jurjani akthara min fatawa Ibn Salah. Nitaziamini ka fatawa ya Subki au Abdul Malik al-Juwaini au Abdul Qahir al-Jurjani zaidi kuliko kuamini fatawa Ibn Salah. Pamoja Ibn Salah ni mwanachuoni. Kwa nini? Kwa sababu hao nilokutajia hapo nyuma qaraul mantiq, lakini wengine hawakusoma mantiq. Kwa hiyo kuamini fatawa ya mtu ambaye aliyesoma mantiki inakuwa ndio akal, inakuwa akthar kuliko mtu ambaye hakusoma ilmu mantiki, kwa sababu wakati mwingine inawezekana akanukuu jambo bila kulifanyia mantiki, baadaye likawa likajulikana jambo lile amelinukuu vibaya, au katika ufahamu amefahamu vibaya, na hii mara nyingi inakuja kutokea. Baadhi ulamai haramu almantiq walakin istakhdamuhu fi muallifatihim, baadhi ya wanachuoni wameharamisha elimu mantiki, lakini pia wakaitumia katika vitabu vyao. Mithlu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ameharamisha mantiki, lakini ameitumia wapi? Katika fatwa yake kuna neno alisema, qala fi maqulati ashaklu alawwal badihiyu lintaji. Shaklu alawwal ni badihiyu lintaji. Haya, hujasoma mantiki hiyo, badihiyu lintaji ndio utaelewa ni kitu gani. Kwa naona kwamba elimu mantiki pamoja kwamba wengine wameipinga isifundishwe, lakini bado wameitumia katika vitabu vyao. Okay, al-ilmu. Ilmu katika lugha ya Kiarabu ina maana husulu surati ma'lumin ladayya al-alimi, ni ule upatikanaji wa picha ya kitu fulani kwa mtambuzi. Ndo nini? Kwa kawaida watu wa mantiki wanakubaliana kwamba hakuna taarifu ya neno ilmu, lakini kuna taarifu ambayo ni akrabu taarifi, ay la yujadu taarifu lililmi fil mantiki bal akrabu taarifi. Kwa sababu tukisema ilmu tuitengenezee taarifu yake, tunaiarifisha ilmu kuwa ni jahali au tunaiarifisha ilmu kuwa ni kitu gani? Kwa mantiki hiyo, sura iliyokuwa karibu na taarifu ya ilmu ni husulu suratin ma'lum ladayya al-alim, ni ule upatikanaji wa sura maalum kwa ule mjuzi. Sasa alilmu nawaani, hizi elimu unazozielewa unazoziona hapa duniani zinagawanyika sehemu kuu mbili. Kuna ilmu husuli wa hudhuri. Ilmu husuli huwa alladhi yakunu biwasitati sura, inakuwa kwa kupitia picha fulani. La tatarattabu alayhi atharu, pia haina athari ghairu mubashiri, ya moja kwa moja. Ndo nini? Kwa mfano leo hii mtoto mdogo anaweza akakuletea kitu akakwambia, baba, hii nini? Ukamwambia hii ni peni. Kwa kitendo hichi yule mtoto tayari amefahamu kwamba ile peni kwa kuiona. Kwa hiyo na kile kitendo cha kuiona tena tunaita wasta kitu fulani. Kwa hiyo elimu yote inayopatikana kwa njia ya wasta, kwa kuona au kupitia kitu fulani ndio ukaitambua, tunasema elimu hiyo ni nini? Husuli. Na aina ya pili elimu ni hudhuri, wa huwa alladhi yakunu bighairi alwasita, ile ambayo upatikanaji wake bila wasta, tataratabu alayhi atharu mubashir, bila ya wasta wa picha ambayo inayopatikana juu yake athari ya moja kwa moja. Kivipi? Kwa mfano mtu leo hii anaumwa, anakwambia bwana, mi tumbo linaniuma. Je, kuumwa kwake tumbo huku itakuwa ameenda kujifunza darasani, bwana ukiona tumbo linafanya hivi basi ujue ndo linauma? Hapana, ni kitu ambacho hudhuri yeye mwenyewe tu katika mazingira ambayo alokuwa nayo anajijua kwamba hapa tumbo ndo linaniuma. Kwa mantiki hiyo, elimu husuli ile ambayo upatikanaji wake kupitia wasta ya kitu fulani. Kama mfano mtu hajui peni, ukamuonyesha hii ndo peni, pale anakuwa ameelewa kwa kuiona. Na hudhuri ni elimu ambayo inapatikana bila kupitia wasta fulani. Ni sasa kama mtu ambaye anayeumwa akakwambia bwana, mimi kichwa kinaniuma. Uumwaji wa kichwa hapo sio mpaka alienda sehemu akakiona, umeona kichwa kiona kinafanya hivi ndo kinauma. Yeye mwenyewe tu imemjia ndani ya akili yake hisia kwamba kuna sehemu fulani inauma. Kwa hiyo elimu ya namna hii inaitwa hudhuri.
Okay. Sasa somo linalofuata tutakuja kusoma ilmu al-husuli ambayo yanqasimu ila tasdiqi wa tasawuri. Ilmu al-husuli inagawanyika kwenda katika tasdiki na tasawuri, ndio itakuwa somo letu linalofuata. Almuhimu, mchaka mchaka ndio umeanza. Kama mantiki sasa ndio tunaianza hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa huja subscribe, hujachelewa bado subscribe, na kama ulikuwa ndo umelalalala basi natakiwa uamke. Mchaka mchaka ndo tunaanza hapa na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo natakiwa uwe montabih. Sio ngumu sana mantiki wala sio nyepesi sana, inahitaji umakini na pia kujitolea na kupitia. Mwisho kabisa ni kuombe usisahau kushare na kusubscribe channel yetu ili mradi uweze kupata masomo kwa wakati kadiri hali inavyowezekana.